Naam, mpenzi mtazamaji wa channel hii ambayo imeandikwa jina la Mtu Mgumu, unaweza ukaona kwamba nimekuwa nikituma vitu vya aina mbalimbali humu na nitaendelea kukutumia vitu vya aina mbalimbali ambavyo naendelea kuvifanya, kwa sababu mimi sifanyi kitu cha aina moja, nafanya vitu vya aina nyingi. Na huenda siku zote nikupe tafsiri kamili ya mtu mgumu. Manake nini? Manake ni mtu anayeweza kuishi mazingira yoyote. Ni mtu ambaye akienda kwenye mazingira yanayoonekana kuwa haiwezekani kuishi au kukua kiuchumi au kuongezeka, basi huyu yeye anakuwa anaweza kuishi kirahisi. Na leo nimetaka tu nikugusie tu kidogo, kwa sababu katika moja kati ya mafunzo yangu ya kufundishwa kuwa mtu mgumu, nilifundishwa kulima nyanya, na nikaona sio mbaya kama nikajaribu kulima nyanya nione kama zitatoka vizuri. Ehe, unaona nikalima nyanya zangu hapo na nikaona zimetoka vizuri kabisa. Kwa sasa hivi hapa nyanya huwa siendi kununua sokoni. Miti yangu hapa ilishindwa kuzibeba hizi nyanya, na hatimaye nyanya nyingine zinaanguka. Naona kuna nyanya hadi huku chini, nyanya nyingine zinaanguka hapa, na hapajatumia gharama kubwa hapa, gharama yake ni ndogo sana, kwa sababu mbegu ni 4,000 na hapa sehemu unapopaona ni padogo sana, ni katuta kamoja tu, ila hizi nyanya hadi naziuza hapa leo, zimechumwa hapa nyanya. Siku moja naweza nikachuma ndio ndoo ile ndogo ya nyanya hapa kwenye haka kaeneo. Kwa hiyo ninachojaribu kukuonyesha ni kwamba kila kitu kinawezekana ikiwa tutafanya maamuzi. Si unaona ni katuta kamoja tu, huku kuna Chinese hapo, kutokana na jua kali hapa Dar es Salaam, basi Chinese imenyauka, lakini hapa pana nyanya na upande huku hakuna kitu chochote, lakini huku napanda hoho jioni ya leo. Kwa hiyo nitaka nikuonyeshe tu kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza ukalima nyanya tena kwa gharama nafuu sana. Hapa hizi mbegu za hizi nyanya ni 4,000 tu. Hii sio nyanya hybrid, ni nyanya ya kawaida tu, ila unaweza kuona hii nyanya imestawi sana. Hata ukiangalia nyanya imestawi sana. Sio nyanya hybrid, lakini imestawi sana. Umote ni matunda ambayo kuna ndege tu wanakula hapa kutokana na mazingira, lakini bado wanayokula ni kidogo sana, unaona, ukilinganisha na matunda ambayo yako vizuri. Lakini pia mimi kwangu unaweza ukajifunza, ukitaka kuja ukajifunza vitu mbalimbali. Unaona hata hizi biringanya ziko hapa zina afya na iko tu miche michache, na mingine iko pale mbele miche mingine ya biringanya. Pia kuna miche ya mapapai hapa na mipapai mikubwa mingine hiyo hapo. Kwa hiyo in case umekuja unaweza ukajifunza vitu mbalimbali for free. Mimi sifundishi kwa pesa, ni bure tu, kwa sababu nimepewa bure, ninatoa bure. Na nimekurekodia tu hii video ili kwamba na wewe unaweza ukafikiri au ukafikiri kulima nyanya na ukataka kujua jinsi ya kuzihudumia na namna mbalimbali. Hapa ninayo miche yangu midogo ambayo naendelea kuihudumia. Sasa nataka nifunge nyaya na naweza nikakutumia video wakati mwingine ya jinsi ya kuzifunga hizo nyaya. Na hii miche toka ikiwa midogo nimehudumia mwenyewe toka kuipanda, kuipiga dawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kufuatilia hii channel, utapata kujua vitu vingi sana, vitu vingi sana, vitu vingi, yani vitu vya kila aina. Siku nyingine nitakuja nikuelekeze vitu vya umeme, siku nyingine nitakuja nikuelekeze vitu vya ujenzi, siku nyingine nitakuja nikuelekeze vitu vya mapishi, nitakuja nikuelekeze vitu vingi sana. Mimi ndio mtu mgumu, mtu ambaye napiga kila kazi, mtu ambaye nina ujuzi wa kila aina. Nyanya zangu zimeanza kutoa maua sasa, na zinastawi kabisa vizuri, nikiwa na mboga mboga ambazo nazitumia hapa. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema, asante.